Zakaria, mtazamaji wa TBC, katika michezo na burudani, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara inaendelea kutimua vumbi leo kwa kuchezwa mchezo mmoja katika dimba la CCM Kambarage pale mjini Shinyanga, ambapo wenyeji Stand United wanakuwa na kipiga dhidi ya wekundu Msimbazi Simba, ambapo tambo zimekuwa nyingi za mashabiki wa kila upande. Stand United imeshinda mchezo mmoja tu katika michezo minne iliyocheza hadi sasa, huku Simba yenyewe ikiwa imeshinda michezo miwili na kutoka sare michezo miwili na kujikusanyia jumla ya alama 8. Hapo jana bingwa mtetezi wa ligi hiyo Yanga imekaba koo na Mtibwa Sugar na kwenda suluhu katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Mlinda mlango wa Mtibwa Sugar Benedict Tinoco alikuwa nyota katika mchezo huo kufuatia kuokoa michomo kadhaa ya Yanga kutoka kwa mshambuliaji wao waliokuwa na uchu wa kufunga. Katika mchezo mwingine, matajiri wa Chamazi Azam FC wakiwa ugenini wamebana mbavu na Singida United baada ya kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Mwadui wamekabana koo na Bana Koma Kumwanya timu ya Mbeya City na kwenda nao sare ya mabao 2-2, na Wanankurukumbi Kagera Sugar wametoshana nguvu na Majimaji baada ya kutofungana katika mchezo mwingine. Kwingineko, Mbao FC na Wajelajela Tanzania Prisons wamegawana alama 1-1 baada ya kwenda sare ya bao 1-1, sawa na matokeo ya mchezo kati ya Ruvu Shooting Stars dhidi ya Njombe Mji, huku mechi pekee iliyomalizika kwa timu moja kuibuka na ushindi ni ilizokutanisha timu za Ndanda FC na Lipuli FC, ambapo wanakuchere Ndanda wamewabwaga wanapoluhengo Lipuli kwa kuwafunga magoli 2-1 katika mfululizo wa michuano hiyo ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mchezo wa Stand na Simba utatangazwa moja kwa moja na TBC Taifa kuanzia saa 10 alasiri.